Mlingano wa sauti ya njuga, nyimbo na tuni ya firimbi zinaambatanishwa na midundo ya kitamaduni katika eneo la Kapchok liliko katika mpaka wa Pokot Magharibi na Turkana. Ni tamasha litakaloandaliwa kila mwezi kama njia ya kukuza amani baina ya jamii ambazo zimezozana kwa muda kutokana na wizi wa mifugo.
Hakuna shule ambaye yuko hapa, na shule ya watu ni kufanya kitamaduni yao, kwa maana hao wanakubali ya kwamba tumewacha mambo ya wizi, maana hiyo kitu analeta watu pamoja.
Kwa muda wa majuma matatu, wakazi wameshuhudia utulivu tangu waanze mipango ya kuandaa hafla hii. Hii ni pamoja na juhudi za serikali za kuleta upatanisho katika jamii husika. Kulingana na mbunge wa Kacheliba Mark Lomunokol, mbinu hii kando na kuleta uwiano itaweza kuimarisha ujamaa kwa kupokezana mila za jamii husika ili jamii ziweze kuheshimiana.
Disseminating information through music, through entertainment is really good. People love it. The rich Turkana culture combined with Pokot culture, combined with Karamoja culture. Once we promote peace through that direction, it's going to ensure that there is sustainable peace.
Kadhalika, kutokana na mzozo na vita ambavyo vimeendelea kwa muda katika eneo hili, wanawake ndio walioathirika zaidi. Na wanawake wana imani ya kuwa mbinu kama hizi zitaweza kuwakinga kutokana na dhuluma wanazozishuhudia wakati wa vita.
Watuone, watufungulie center, culture center, ili tupate mahali kama kuna utamaduni watu wanatoka nje ama county kwa jumla waje watuangalie ili watuinue kama wamama.
Aidha, kumekuwa na shinikizo la kuwepo kwa viongozi wa maeneo yaliyoathirika katika tamasha hizo kama njia ya kuweka mfano bora kwa wakazi. Eunice Omolo, QTV.